Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, dakika 3. Mheshimiwa Musa Sima ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza na mimi naomba niunge mkono hoja, ingawa ndio naanza kuchangia kwa dakika 3. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, iko hoja moja tu ambayo imezungumzwa kwa upana sana katika masuala ya bei za umeme Zanzibar. Kwanza nianze kuipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Muungano kwa jinsi ambavyo wamefanyia kazi jambo hili kwa upana kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, kulikuwa na mambo mawili ya msingi katika jambo hili. Jambo la kwanza ilikuwa ni gharama za kodi ya VAT kwenye mauzo ya umeme kwenda Zanzibar, ambao mwaka jana alizungumza sana jambo hili, na kwa busara kubwa sana ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifuta gharama hiyo ya VAT bilioni 22.9. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kwa kweli nipongeze serikali katika hatua hiyo. Ilikuwa ni jambo ambalo lilichukua hatua muda mrefu, lakini baadaye ilifika mwafaka. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inauzia umeme Zanzibar kwa upande wa Unguja megawati 70 na Pemba megawati 8, na kwa ujumla wake ilifikia takriban bilioni 149. Sasa jambo la msingi hapa ni gharama za kununua umeme. Zanzibar kupitia ZECO na bara kupitia TANESCO wanazo bei walizokubaliana, lakini kwa busara ya serikali hizi mbili ziliona ni jambo lifanyiwe kazi kwa umakini ili wenzetu wa Zanzibar ikibidi wapate unafuu wa gharama hiyo, na ndio jambo linalofanyika. Labda kwa kutoa taarifa tu, Mheshimiwa Naibu Spika, kazi inayofanyika kwa sasa ni kama ifuatavyo. Wataalamu walishakutana toka mwezi wa 11 mwaka jana, na makatibu wakuu wakakutana wa serikali zote mbili, ya Zanzibar na ya Muungano, mwezi uliopita, na swala hili sasa linaletwa kwa mawaziri, na jana walikuwa makatibu wakuu walikuwa wanakamilisha taarifa hiyo ili mawaziri wa serikali zote mbili nao wakae, na sisi tumejipanga, ikiwezekana makatibu wakiwa wakimaliza wiki ijayo tutakutana au wiki mbili tutakutana ili kushughulikia jambo hili. Ninaloweza kutoa taarifa hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba waheshimiwa wabunge na wananchi wa pande zote mbili wanaotumia umeme wawe na imani na serikali, jambo litashughulikiwa kama VAT ilivyofanyiwa kazi. Kwa ni matumaini yetu jambo ya Mheshimiwa Naibu Spika litafikia hatima yake si muda mrefu. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Musa Sima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi najielekeza tu katika kutoa ufafanuzi kwenye hoja aliyoibua Mheshimiwa Kubenea inayoeleza kuwa kuna mkanganyiko au mgongano kati ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Zanzibar, na hasa kuhusiana na neno nchi au sifa nchi. Nianze na mambo ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo la kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitambua Katiba ya Zanzibar, na kwa hiyo hizi zinaweza kutafsiriwa pamoja. Panapokutokea mgongano, kuna msingi wa harmonization. Kunapotokea mgongano wowote katika katiba, mojawapo ya msingi inayotumika ni msingi wa harmonization. Lakini pia niseme mwenye mamlaka hasa ya kuizungumzia katiba ya Zanzibar ni mwanasheria mkuu wa Zanzibar, na ndio maana hata linapozuka swala la tafsiri ya kikatiba kwa katiba ya Zanzibar, kesi ile huishia katika Mahakama Kuu ya Zanzibar, haiendi katika mahakama ya rufaa ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuelezea misingi hiyo, sasa nijielekeze moja kwa moja kwenye hicho kinachoitwa ni mgongano. Katiba ya Zanzibar ibara ya kwanza inasema Zanzibar ni nchi, na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ibara ya kwanza inasema Tanzania ni nchi moja, na kwa hiyo hapa changamoto iko kwenye tafsiri ya neno nchi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, neno hili lina changamoto zake kwa sababu tumelitoa katika neno la Kiingereza state. Sasa unapozungumzia neno state au concept ya state katika sheria za kimataifa, state ziko za aina nyingi na kuna qualifications mbalimbali za states. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia neno state lakini unamaanisha nchi ya aina tofauti. Ndio maana Vatican ni state. Naomba dakika moja kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika. Vatican inaitwa ni state na zingine zinaitwa state, lakini zina qualifications mbalimbali au zina mazingira mbalimbali. Sasa ukienda kwenye katiba yetu au katiba zetu, pamoja na tahadhari niliyoitoa mwanzoni, katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi na inakomea hapo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni nchi na ni Jamhuri ya Muungano. Na hata tafsiri ile ya Kiingereza inasema, ninayo hapa tu, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania is one state and is a sovereign united republic. Ndiyo kusema tofauti kubwa iliyopo kati ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ile sifa ya ujamhuri au sovereignty. Ndio maana katiba ya Zanzibar inasema tu Zanzibar ni nchi, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema Tanzania ni nchi na ni Jamhuri ya Muungano. Kama ilivyoelezwa kwenye Kiingereza, Tanzania is one state and is a sovereign united republic. Tofauti kubwa kati ya matumizi ya neno nchi kwa Zanzibar ni kwamba si jamhuri, haina sifa ya ujamhuri, na kwenye muungano ina sifa ya jamhuri, na hii ndiyo tofauti kubwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tunakushukuru kwa ufafanuzi huo. Mheshimiwa Musa Sima, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, mtoa hoja atakuwa akijiandaa.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye pia ametuwezesha leo tupo katika mjadala huu mzito. Awali ya yote sasa, la kwanza nimshukuru sana na nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze pia Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu kwa maelekezo yao ambayo wamekuwa wakiyatoa na tumekuwa tukiyafanyia kazi wakati wote. Nianze pia kuishukuru kamati ya Viwanda, Biashara na Mazingira. Kwa kweli imekuwa na maono mapana sana. Nimejaribu kufuatilia namna ilivyokuwa inatoa ushauri. Mambo mawili tu niyataje. Imetuelekeza kwamba kuna haja sasa badala ya kuwa na NEMC tuwe na NEMA, badala ya baraza sasa tuwe na authority. Ili ni jambo la kufanyia kazi. Nishukuru sana kamati. Lakini kamati pia imeona kuna haja ya wale maafisa mazingira walioko kule chini wawe chini ya ofisi ya makamu wa rais. Niwashukuru sana mwenyekiti wa kamati na wajumbe wa kamati hii. Mheshimiwa Naibu Spika, zimetoka hoja mbalimbali, nitagusa chache. Nianze na Mheshimiwa Dr. Sware anataka kuwaaminisha Watanzania kwamba serikali hii haijaweka kipaumbele swala la mazingira. Sio kweli. Nataka tu nilieleze kwa mapana. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mazingira umuhimu wake ulipowekwa kwenye ofisi ya makamu wa rais, huu ndio kipaumbele cha kwanza. Sasa kama imewekwa kwenye ofisi ya makamu wa rais, manake jambo hili limepewa kipaumbele, na sisi ndio focal point. Tunapozungumza mifuko ya mazingira duniani ndani na nje, ofisi ya makamu wa rais ndio inahusika. Kwa hiyo imepewa kipaumbele. Lakini jambo la pili, amezungumzia swala la bajeti, ufinyu wa bajeti na vitu vingine. Sisi wajibu wetu ni kuratibu. Ziko wizara za kisekta, iko wizara ya kilimo, Wizara ya Maji, Mali Asili, hizi zote zinashughulika na mazingira na bajeti zao zipo kwa ajili ya mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, Dr. Amini, Mheshimiwa Ali Saleh na Zainab.
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Ali Saleh na Mheshimiwa Zainab Bakari ni kweli wamezungumza habari ya wakazi walioko pale ofisi ya makazi ya makamu wa rais pale Tunguu Zanzibar.
Anapewa.
Kweli wanatakiwa kulipwa fidia, na niwape comfort tu wakazi wa pale kwamba sasa swala hili lilifanyiwa tathmini na liko Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha imeunda kamati. Wakati wowote kamati ile itaenda kuverify ile tathmini ambayo imefanywa, watu wale waweze kulipwa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, amezungumza Mheshimiwa Bona Kamoli swala la mto Msimbazi. Nataka pia nimpe comfort. Tuliwakabidhi wenzetu wa TANROADS ili waweze kuangalia gharama halisi na miundombinu iweze kuanza kujengwa kwenye eneo hilo la mto Msimbazi. Lakini amegusia madampo. Nataka niliseme hili kwa halmashauri zote na nchi nzima. Tunazungumzia taka ngumu, lakini pia tunazungumzia taka hatarishi, lakini tunazungumzia pia taka hizi hatarishi na taka ngumu na sewage system. Halmashauri zinapaswa kuanzisha miradi zenyewe, wala zisisubiri serikali kuu iwepelekee miradi. Zinapaswa kuibua miradi ya kuhakikisha kwamba inakuwa na mradi wa kuteketeza taka ngumu, lakini na sewage system. Halmashauri alizozitaja hata kama Iringa na halmashauri zingine, ukienda Mwanza, miradi ile sio ya serikali kuu, miradi ile wameibua wenyewe kupitia mahitaji mengine ya World Bank. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Bona kwenye halmashauri yake na halmashauri zingine waweze kuandika hiyo miradi, waweze kupata fedha na kuhakikisha kwamba maeneo hayo ya dampo yanaweza kufanyiwa kazi. Lakini Mheshimiwa Masudi Nchambi amezungumzia habari ya wataalamu elekezi. Nataka pia nimweleze tuko kwenye hatua za mwisho za marekebisho ya kanuni yetu ya wataalamu elekezi ambayo itakuwa ina bei elekezi. Hakutakuwa na bei kama ambavyo walikuwa wanajipangia mwanzo. Na kanuni yetu hii ambayo tunatarajia wakati wowote itakuwa imeshakamilika, hawa wataalamu elekezi watakuwa wameelekezwa kama ambavyo sisi tumetoa kanuni ambayo inatuelekeza moja kwa moja mwekezaji wa eneo fulani na eneo hilo. Kwa mfano nichukulie swala la petrol station, vituo vya mafuta. Kituo cha mafuta A gharama yake ni shilingi labda milioni 4. Sasa tunamwelekeza na yule mtaalamu elekezi, gharama yake haiwezi kuzidi pale, maana yake itakuwa chini ya milioni 4. Kwa hiyo nataka nimuombe Mheshimiwa Nchambi kwamba wakati wowote kwa hoja yake hii ya msingi ambayo ameelekeza, sisi tumeshaitungia kanuni na kanuni zitakuwa tayari sokoni. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la uhifadhi wa mazingira limeelekezwa katika ibara ya 6 ya sheria yetu ya mwaka 2004 kwamba ni jukumu la kila Mtanzania, ni jukumu la kila anayeishi Tanzania katika swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Sasa sio jukumu tu la serikali peke yake. Kwa hiyo nataka niwaombe Watanzania na waheshimiwa wabunge kwamba ufike wakati sasa tuwe na jukumu hili la kutunza vyanzo vya maji, tuwe na jukumu hili la kuhakikisha kwamba hatukati miti ovyo. Na Mheshimiwa Ali Saleh, Mheshimiwa Yusufu ameeleza vizuri, na mimi nataka nikubaliane naye na nimwambie tu Mheshimiwa Yusufu, ofisi ya makamu wa rais kupitia makamu wa rais mwenyewe katika kampeni yake kuhakikisha kila halmashauri tunapanda miti 1,500,000. Leo hii tumefanikiwa kwa 75%. Nimshukuru sana makamu wa rais. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na mimi nichukue fursa hii kuunga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana. Nimuite sasa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mtoa hoja, ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru kunipa fursa ya kuhitimisha hoja yangu. Nichukue nafasi tena kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi na maelekezo aliyotupa na namna tunavyotekeleza maelekezo na maagizo kutoka kwake, kutoka kwa Dr. Shein, kutoka kwa makamu wa rais, kutoka kwa waziri mkuu pamoja na makamu wa pili wa rais. Hii ndio dream team ya Tanzania, timu ambayo inatuvusha na itatuvusha. Wanapiga mambo kama simba. Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua nafasi kumpongeza mwenyekiti wa kamati, makamu mwenyekiti kamati ya sheria Mheshimiwa Najma. Yeye ametoa pongezi nyingi sana kwetu, tunazipokea pongezi zake, na ni kweli serikali hazina, nampongeza waziri wa fedha kwa namna walivyoweza kutekeleza bajeti ya fungu 26 kwa asilimia 74, na hii ni April mwaka huu, bado tuna miezi mingine miwili, tunategemea tutafika mpaka asilimia 85, na hii yote inatokana na usimamizi mzuri wa serikali kwenye makusanyo ya kodi. Nampongeza mwenyekiti kama makamu mwenyekiti kamati ya biashara kwa pongezi zao, lakini vile vile kamati tulipata fursa ya kwenda kutembea miradi miwili ya Kinyerezi na mradi wa SGR. Napongeza sana serikali, mradi wa SGR na mradi wa Kinyerezi imeandana na ni rafiki kimazingira. Kwenye climate action ya masharti ya NDC, National Determined Contribution, tuna qualify kupata misaada, kupata pesa kutokana na mchango wa serikali kuanzisha miradi ambayo ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo napongeza sana wizara na serikali kwa namna mlivyoweza kuweka miradi kama hiyo ambayo ni rafiki kwa mazingira. Kulikuwa na hoja ya utekelezaji wa pesa za maendeleo zinaoni 23%. Hizi pesa, Mheshimiwa Naibu Spika, zinatoka kwa wafadhili. Wafadhili wanapotoa hizi pesa hawatoi pesa annually kama tunapotoa sisi serikali yetu. Mradi unakuwa zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo pesa ikitoka haitoki 100%. Kila mwaka inapangiwa kota yake ya kutoka. Kwa hiyo 23% kwa miaka 4 inatimiza kabisa kukamilisha huo mradi. Kwa hiyo msiwe na hofu kuona kwa pesa hazitoshi. Pesa kaa kimya. Kulikuwa na hoja ya mfuko wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko huu sasa hivi uko katika maandalizi ya makatibu wakuu na karibuni kutakuwa na matokeo mazuri tu. Swala la misitu amejibu naibu, na sasa hivi tuna kampeni, Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa wabunge, sio tu kupanda miti bali kuitunza, kupanda na kutunza. Mheshimiwa Faria ametoa pongezi na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Milioni 500 sio pesa ndogo, ni pesa nyingi sana, inahitaji ujasiri na upenzi. Pesa hii imetoka sababu ya upenzi, ujasiri na undugu kupeleka kwa wenzetu wa Zanzibari ili na wao wapate kunusurika na gonjwa hili. Mheshimiwa Tawida yeye ametaka mimi niwe karibu, niwe katikati, nitakuwa katikati, nitakuwa mbele, nitakuwa nyuma, kuhakikisha kina mama Zanzibar anapata matibabu vizuri. Dr. Sware ni mtaalamu wa mazingira, na kwa kweli budget sisi hatu hold pesa za mazingira za nchi nzima. Kila sectoral ministry, kilimo, maji, utalii, ardhi, maliasili, wana mgao wao wa pesa za mazingira. Hazitoki katika mfuko wetu, zinatoka kwenye mfuko ambao tayari wanapelekewa katika. Mheshimiwa Swale kataka kujua kuhusu kamati ya kitaifa ya mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati hii ipo na mwenyekiti wa kamati hii ni katibu mkuu kwenye ofisi ya makamu wa rais mazingira, na ilishafanya kazi vizuri, na nampongeza sana katibu mkuu na timu yake. Wajumbe wa kamati hii wameainishwa kwenye sheria na sheria nayo iko hapa. Sina haja kukusomea sababu muda utakuwa nini, lakini nitakujibu kwenye nini.
Kamati hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ilifanya kwanza, ilitoa mwongozo, ilitoa ushauri kuhusu mita 60 kwenye vyanzo vya maji. Sasa hivi nasubiri wataalamu wa wizara yangu wanipe mrejesho ili sasa tutoe mwongozo kwa wapelekea wananchi namna gani mita 60 zitaweza kufanya kazi katika maeneo yao. Ushauri wa pili walitoa kuhusu plastic ban, na ushauri umefuatwa na serikali na plastic imepigwa marufuku nchini Tanzania. Ushauri wa tatu ulikuwa civil societies wao accredited kwenye nini? Mfuko wa GCF. Mfuko wa GCF ni Global Climate Fund, na tayari tushafanya mazungumzo na CRDB, wamequalify, Mheshimiwa Naibu Spika, kuingia katika kwa accredited. Na wakiingia humu kuna pesa sio chini ya dola milioni 300 ambazo zitakuja kwa Tanzania na zitakuwa zinasimamiwa na taasisi ambayo serikali inaiona ni credible na ina competence ya kutunza na kulinda pesa hizi. Kwa hiyo hongereni CRDB kwa mafanikio hayo. Pesa za maendeleo zinachelewa, sangie kulikuwa na matatizo kama ya Italy. Walileta pesa za maendeleo za mfuko, lakini bahati mbaya kulikuwa na mabadiliko ya uongozi. Kwa hiyo mabadiliko ya uongozi, aliingia hakuweza kuziidhinisha mpaka naye ajiridhishe. Kwa bahati mbaya sasa, baada ya kujiridhisha imetoka corona. Kwa hiyo sasa tunakuwa tunasubiri tena Mungu atuondolee swala la corona. Mheshimiwa Sada ametoa pongezi kwa milioni 500. Muungano ni tunu, ni lazima tuuenzi. Asiyeuthamini muungano sio binadamu. Yoyote asiyethamini muungano huu sio binadamu. Nilivyokwenda kujitambulisha kwa Mheshimiwa Dr. Shein, Rais wa Zanzibar, alinionyesha chumba ambacho Mwalimu Nyerere na hayati Abeid Karume walikutana wakakubaliana kuweka muungano. Na Karume akamwambia Mwalimu, haina jabdada, mimi makamu, wewe rais. Hii ndio spirit ya Kiafrika, hii ndio spirit ya undugu, hii ndio spirit ya kupendana, hii ndio spirit ya umoja, na daima muungano huu utadumu. Yule asiyeutaka mwenye wivu akajinyonge. Mheshimiwa Bona akazungumzia kuhusu swala la mto Msimbazi. Ni kweli mimi na Bona tushafanya ziara mto Msimbazi na changamoto ipo. Nishamwagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC akakae na mamlaka mkoa wa Dar es Salaam kutazama namna gani ambayo tutaweza kuutoa ule mchanga. Mchanga huu kutoka upstream una tendency ya kushuka chini na kujaa katika maeneo mbalimbali. Mchanga huu hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, unaathiri mikoko katika bara Hindi, maeneo ya Sanda Bridge. Mikoko hii chakula chake ni maji chumvi. Mchanga ukijaa katika mikoko, maji chumvi hayaingii kwenye mikoko, mikoko inakufa. Na mikoko ikifa hii inaendelea kunini. Kwa hiyo nishamwagiza mkurugenzi wa NEMC akae na mamlaka ya mkoa wa Dar es Salaam kutafuta mbinu ya kutoa mchanga huu kwa kutumia utaalamu. Kuna tendency ya watu kuchimba ovyo ovyo, wanaweka mashimo. Yale mashimo ndio yanafanya acceleration ya maji kwenda kwa nguvu kwenda kupiga katika kingo mbalimbali. Kuhusu mradi wa Jangwani, mazungumzo haya Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya serikali na World Bank bado yanaendelea. Tunategemea karibuni watu wamaliza, watatueleza wamefikia hatua ipi. Serikali nao vivyo lazima iwe makini, sio kila mradi, kila mazungumzo wakubali tu. Lazima kuna masharti mengine ambayo serikali ikiona hayafai lazima wajengee hoja. Wananchi wa Msimbazi, wananchi wa Segerea wote wanakumbwa na mto Msimbazi, mto Ng'ombe. Hata mimi linanigusa nikiwa ni mbunge wa jimbo la Ilala, ambapo mafuriko haya kwa kweli yanatuathiri kwa kiwango kikubwa sana, lakini tunategemea tu hivi karibuni mambo yatakuwa nini. Kuhusu swala la dampo, hatua za mwisho zimefika. Tushapata pesa za Uholanzi bilioni 85, kulibaki kipengele kidogo tu ubalozi wa Uholanzi wakirekebishe ili tuweze sasa pesa hizi zitoke na zianze kufanya kazi na dampo jipya liweze kufanya kazi. Mheshimiwa Yusuf ni kweli kazungumzia kuhusu mazingira, na katika maeneo 148 ya Zanzibar na Pemba, maeneo 123 yanaathirika Pemba peke yake Kutokana na mazingira. Mimi nilipata nafasi kwenda Simpwese kwa Mgogo katika kisiwa cha Pemba, lakini mpongeze mkurugenzi wa mazingira Zanzibar kwa namna alivyoweza kurespond kwa muda wiki mbili tu, ameniletea ripoti kamili ya madhara, na tunakaa na timu yetu kuzama na mfuko upi tuweze kunini kuwapatia ili waweze ku. Mheshimiwa Nchambi, mambo yako yamejibiwa na naibu. Dadangu Zainab, mheshimiwa mrembo mzuri, eh? Lakini unakuwa na roho kama ya mtu jitu sura wapi, eh? Kwa hiyo mimi nikuhakikishie mfuko wa pamoja uko katika hatua ya mazungumzo katika mawaziri wa fedha wa SMT na SMZ, lakini asilimia 4.5 ambazo kila mwaka zinakwenda Zanzibar zinakwenda, na kuna akaunti maalum ambazo zinapelekwa na pesa zinazokwenda sio kidogo. Sina haja kuzitaja sababu sidhani kama kuna umuhimu wa kuzitaja. Kwa hiyo pesa 4.5% zinakwenda na zina nini. Mradi wa bandari umekwama sababu masharti ya mtu ambaye anataka kutukopesha hayakuwa rafiki. Walitaka mpaka mali za serikali na majeshi yawekwe dhamana. Serikali isingeweza kukubali kitu kama hicho. Kwa hiyo airport ya Zanzibar, mradi huu ulisimama, lakini sasa hivi serikali ya Zanzibar wanaujenga wenyewe, wanajenga kwa pesa za ndani. Nampongeza sana Rais Shein, ameweza na anakusanya asilimia 93 ya mahitaji ya Zanzibar, na hii inatokana na juhudi za pamoja za Rais Magufuli na Rais Shein. Zanzibar wanakusanya, bara tunakusanya. Haya ndio mambo yanavyotakiwa. Mheshimiwa Nahodha, nakupongeza sana kwa maneno yako mazuri ya Muungano. Usajili wa vyombo, Mheshimiwa Musa Hassan, ni kweli kero ya miaka mingi, na mimi nimesema tutaivalia njuga. Haya mazungumzo katika hatua za mwisho kati ya mawaziri wa SMT na SMZ. Mheshimiwa Mbogo amezungumzia bahari ya Mbweni. Haya ni mambo ya halmashauri, lakini mradi umeyasema, tutayafuatilia na kwenda kuyatembelea maeneo haya. Swala la gesi kwenye watumizi ya mkaa Dar es Salaam ni muhimu sana, na toka nichukue wizara hii tushakutana na wadau wa Taifa Gas, Oryx, Copa Gas, kuzama namna gani gesi iwe na bei ya nafuu ili wananchi waweze kunini. Mwaka 2011 peke yake mkoa wa Dar es Salaam ulitumia mkaa tani milioni 1, wakati Dar es Salaam ilikuwa na watu wa population ya milioni 3,500,000. Leo Dar es Salaam ina takriban watu zaidi ya milioni 7. Kwa hiyo tunajua mazingira yanavyoharibiwa na nini. Nampongeza Mheshimiwa Kubenea kwa kuwa na msimamo mzuri wa serikali kupambana na swala la ugonjwa wa corona. Swala la katiba limejibiwa vizuri tu na mwanasheria mkuu. Alikiingia amezungumzia muungano, amesifia na ni hazina, ni kweli ni hazina. Mheshimiwa Hadija amezungumzia climate change ambayo tushayatolea maelezo. Kikubwa ni kulinda muungano. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Naibu Spika, wale ambao hatujajibu tutajibu kwa maandishi na tutajibu kabla bunge kwisha. Na baada ya maelezo haya, naomba sasa bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato matumizi ya ofisi ya makamu wa rais mwaka 2021. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa kwa ule utaratibu wetu, kuna wabunge mbalimbali ambao wameomba ufafanuzi kwa Mheshimiwa Waziri, alafu tutamaliza. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, alafu tukimaliza naye tutaendelea na majina mengine nilionayo hapa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi juu ya sheria ya mikopo, misaada na dhamana ya mwaka 1974 kama ilivyorekebishwa mwaka 2003 na yakaja marekebisho mengine makubwa zaidi mwaka 2017. Mwaka jana wakati tunachangia bajeti kuu ya serikali tulitoa concern hizo na majibu yaliyotoka ni kwamba jambo hilo sio jipya, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshalileta. Sasa nilikuwa nataka kujua sasa iko katika hatua gani katika kuona kwamba yale marekebisho ambayo pengine yameiminya sana Zanzibar katika sheria hiyo, hatua gani imefikia ili kuona kwamba tunaweka uwiano katika sheria hii. Asante.
Mheshimiwa Sada, nisaidie jambo moja. Hii sheria inamtaja waziri huyu kwamba ndio waziri mhusika ama waziri tofauti na huyu, ili nijue kama swali hili anaweza yeye kulijibu au hapana kabla sijamwita. Anayetajwa mle kama waziri msimamizi ni waziri upi?
Anayetajwa katika sheria ni waziri wa fedha, lakini niliongea hili kwa sababu lilikuwa katika context ya muungano.
Mheshimiwa Sada, nadhani hilo tutaweza kulipeleka mbele kwa sababu huyu waziri wa Muungano kama sio yeye anayehusika moja kwa moja anaweza asiwe na majibu hapa, afu tutakuwa tumemweka kwenye kikaango. Mheshimiwa Ali Hassan King.
Asante Mheshimiwa. Kiufupi hoja yangu ilikuwa inahusiana na masuala yale ya bei ya umeme, lakini waziri amenipa comfort hapa kwamba tayari swala linashughulikiwa, kwa hiyo naiondoa hoja yangu.
Asante sana Mheshimiwa Zainab Musa Bakari.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante. Hoja yangu Mheshimiwa Waziri ameigusia, lakini sijaridhika vya kutosha kuhusu, kwa sababu hili ni takwa la kikatiba la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu tume ya pamoja ya kaunti. Kwa hivyo nikitaka ufafanuzi zaidi, hili takwa hili la kikatiba litakamilika lini? Kwa sababu saizi tuna nusu karne na miaka 6 juu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ufafanuzi. Akaunti ya pamoja.
Mheshimiwa, nawaza kama ni la Wizara ya Fedha hili ama ni la Muungano, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kumpa mtu maswali ambayo yeye hayamhusu yeye.
Mheshimiwa Naibu Spika, hilo ni la Muungano, akaunti ya fedha ya pamoja.
Msimamizi ni nani Mheshimiwa? Msimamizi ni nani? Basi Wizara ya Fedha bajeti yake itakapofika, ili tupate majibu mahususi kwa maswali yetu, kwa sababu tukimpa waziri ambaye hasimamii hicho kitu hatutapata majibu yale ambayo tunataka kama bunge. Mheshimiwa Ali Saleh kutokea Msekwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, nilichangia juu ya hoja ya wale watu ambao wanataka fidia yao, na akasema tu kwamba hili swala liko njiani na watajibiwa, lakini sasa ni mwaka wa 5 watu wale hawajajibiwa. Nataka nipate maelezo ya kutosha kwamba watu wale kweli watapewa fidia yao, kwa sababu mwaka wa 5 na washaandika barua zinafika 100,000 hawajajibiwa. Napenda kupata maelezo ya waziri.
Mheshimiwa Ali Saleh sijui ni mwanasheria wao, anajua hadi barua ziko ngapi? 100,000. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Musa Sima, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nilijaribu kueleza, nadhani Mheshimiwa Ali Saleh hajanielewa ama hajaridhika. Nimesema nakubaliana na kwa sababu makazi ya makamu wa rais tunataka kuweka uzio, na kama alivyoeleza wako watu wanaishi mule.
Tayari imeshafanyika tathmini. Kilichofuata hatua baada ya ile tathmini ya kwanza ni kupeleka Wizara ya Fedha, na nikasema Wizara ya Fedha wamekushaunda kamati, na hiyo kamati nikasema nawapa comfort watu wale kwamba jambo hili kamati inaenda kujiridhisha kama haya madai ama hii evaluation iliyofanyika ni sahihi. Ikishajiridhisha wanalipwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Cosato David Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, sijaridhika na jawabu, na
Mheshimiwa Cosato Chumi, ngoja tumsikilize Mheshimiwa Ali Saleh. Mheshimiwa Ali Saleh.
hii ni miaka 5 Mheshimiwa Naibu Spika, na ahadi kama hiyo wamekwishaambiwa mara nyingi. Sasa ni lazima tupate commitment ya kibunge ili jambo lijadiliwe na bunge kwamba kwa nini wanawaweka watu 50 katika kuwaning'iniza kwa miaka 5, na kama sikupata jawabu ya kutosha nitatoa shilingi lijadiliwe namna gani, kwa sababu kesi kama hizi zishakuwa nyingi. Mwaka jana kuna watu walihamishwa kupisha jeshi la ulinzi. Matokeo yake wakakaa muda mwingi hawajahamishwa mpaka mwaka jana ikajadiliwa, na hatukuambiwa taarifa mpaka leo kwamba wale watu wale baada ya kujadiliwa wamehamishwa hawajahamishwa. Kama sijapata jawabu ya kutosha nitatoa shilingi ili tuwatetee wananchi wetu, kwa sababu wamekuwa wakining'inizwa sana na serikali wanapotaka maeneo yao.
Mheshimiwa Ali Saleh, hata hivyo tulitoa tu fursa Mheshimiwa Naibu Waziri kujibu kwa sababu hilo swala ni mahususi, sio swala la kisera kimsingi. Na tunajua unapohoji mshahara wa waziri ni kuhusu mambo yale ya jumla na ya kisera. Sasa hili ni jambo mahususi. Hata hivyo niliona Mheshimiwa Naibu Waziri anataka kusimama kutoa ufafanuzi zaidi.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kufuatilia kwa undani kabla hata hatujaja hapa, kamati hii ilikuwa iende mwezi huu, lakini kulingana na hali iliyoko Zanzibar, na sisi tunataka kuendelea kuomba rehema za Mwenyezi Mungu na mapenzi yake mema ili jambo hili la ugonjwa huu wa corona walau liishe ama lipungue. Baada ya hapo wale watu watapata fursa ya kwenda. Commitment ya serikali ni kwamba watu wako tayari, ni wakati tunasubiriwa kwenda, na serikali iko tayari kulipa. Sijajua Ali Saleh anataka kitu gani.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi nimshukuru Naibu Spika kwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Masuala ya fidia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ya kisheria, na licha kuwa imechukua muda mwingi, kuna watu wamefariki, kuna masuala ya mirathi. Kwa hiyo ile timu ya tathmini lazima iridhike nani anayempa pesa na nani anayepokea pesa, kuepusha migogoro ya kifamilia ambayo inaweza kutokea. Kwa Mheshimiwa Ali Saleh yeye aendelee kufuatilia tu lini hawa watu watakwenda, nafikiri karibuni watakwenda na watamaliza.
Asante sana. Mheshimiwa Cosato David Chumi, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na kwa kuokoa muda. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya masuala ambayo kamati ilikuwa imeshauri ni pamoja na kuhakikisha kwamba mfuko wa mazingira unawezeshwa na kuanza. Lakini pia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 35 na 36 imeeleza jinsi ambavyo na kusisitiza umuhimu wa taasisi za umma na binafsi kuweza kuapply na kupata ithibati ili ziweze kuaccess funds kutoka mifuko mbalimbali ya kimataifa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa nilikuwa naomba ufafanuzi, serikali katika jambo hili imejipangaje kuzijengea uwezo taasisi za umma na binafsi ili ziweze kuqualify na kupata hizo accreditation kama ilivyofanya CRDB kuweza kuaccess hizo fund globally ili tukabiliane na masuala mazima ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Chumi kwa hoja yake ya msingi. Kama vile walivyoingia CRDB, wizara ime throw out opportunity kwa mashirika yote. Sasa wizara haiwezi kwenda kumfundisha mtu kuja ku access funds hizi. Inatakiwa taasisi za civil society zenyewe ziwe na wataalamu wa kuweza kuingia katika nini Katika mfumo unatakiwa ili na wao waweze kuaccess hizo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kuwa watafute consultants wazuri, mkae nao, na fedha hizi zipo kama ilivyofanya CRDB.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, hoja ililetwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, akiomba Bunge liridhie fedha ambazo amezitaja kwenye hotuba yake, na kamati yetu imetusaidia, imepitia, ikaleta taarifa yake hapa, kamati zote mbili kwa niaba yetu sisi sote. Na kwa utaratibu wetu ilipaswa wakati huu waheshimiwa wabunge mhojiwe kwa sababu hoja ilishaungwa mkono. Sasa kwa sababu wote tumeingia kwenye huu mtandao ambao umetuwezesha Mheshimiwa Spika, ninazo taarifa hapa za kura. Kura zimepigwa jumla ya 326 na wabunge wengi kati ya hizo wamesema ndio. Kwa hivyo makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira ambayo hoja yake imeletwa na Mheshimiwa Waziri ya mwaka wa fedha 2020 2021 imepitishwa na Bunge. Kwa maana hiyo, nichukue fursa hii kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge wote kuwashukuru sana wabunge ambao wameshiriki ngazi ya kamati, lakini pia humu bungeni kuchangia, hata wale wenzetu ambao wameshirikiana nasi kutokea Msekwa na kumbi zingine. Tunawashukuru sana kwa mawazo yenu mlioyatoa. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri walikuwa wakiandika hapa na wataalamu wao wapo, wameyachukua mawazo yenu na naamini yataboresha utendaji kazi wao, ukizingatia hii bajeti walioiomba na ninyi mmeipitisha kwa kuamini kwamba wataendeleza utendaji kazi wao mzuri ambao wengi wenu hapa mlikuwa mkipongeza. Nichukue fursa hii kuwatakia kila laheri wizara hii, kwa sababu mambo yote ambayo mnayasimamia ni ya muhimu sana, na hata hizi zinazoitwa changamoto ama kero, naamini kwa sababu mmeshafanya kwa asilimia kubwa sana, hata hizo zilizosalia basi mtaweza kuzifanyia kazi. Na michango mingi naamini wataalamu wenu wameichukua na wataboresha namna ya utendaji kazi wenu. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nilete kwenu taarifa ama mwongozo wa Mheshimiwa Spika kuhusu tahadhari zaidi katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Tangu kutangazwa kwa ugonjwa wa korona COVID-19 hapa nchini tarehe 16 Machi 2020, hatua mbalimbali zimechukuliwa kitaifa na kitaasisi ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa kuzingatia ongezeko la wagonjwa hapa nchini, sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao wajibu wa kuchukua tahadhari zaidi katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona ili kukamilisha jukumu muhimu lililo mbele yetu kwa sasa la kupitisha bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na kutunga sheria. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika analeta kwenu waraka huu unaotoa msisitizo zaidi katika kujikinga na ugonjwa wa korona. A, taarifa ya Waziri wa Afya ya tarehe 15 Aprili 2020 imeonyesha kuongezeka maambukizi katika jiji la Dar es Salaam na Zanzibar na maambukizi mapya katika maeneo ya Arusha, Kilimanjaro, Mwanza na Kagera. Hivyo ni muhimu sana kupunguza safari za Dar es Salaam na maeneo mengine kwa ujumla, na hii itasaidia kupunguza hatari ya maambukizi katika taasisi yetu. B, kuzingatia umbali kati ya mtu na mtu kwa maana ya social distance na kupunguza mizunguko ndani ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika anawashauri na kuwasisitiza kwamba mtindo wa nyumbani, bungeni, bungeni, nyumbani iwe ndio mwenendo wa maisha kwa wakati huu.
Hata mahitaji ya nyumbani kutoka sokoni kuwe na siku maalum, ikiwezekana mara moja kwa wiki. Che, kulingana na taarifa za wataalamu wa afya, ugonjwa huu wa korona umeonekana kuwa na madhara zaidi kwa wazee na watu wenye magonjwa sugu kama kisukari, shinikizo la moyo, pumu, kifua kikuu, saratani, figo na mengine. Hivyo basi ni vyema wenye maradhi hayo wakachukua tahadhari zaidi na kujikinga na maambukizi ya hivi virusi vya korona. D, kuendelea kufuata ushauri wa kunawa mikono mara kwa mara kwa maji na sabuni pamoja na matumizi ya vitakasa mikono, yani sanitizers, ili kuendelea kuepukana na maambukizi ya virusi hivi. Pamoja na hayo yote, ni muhimu tuzingatie lishe bora, maji ya kunywa ya kutosha, mazoezi mepesi na kupata muda wa kupumzika, kwani haya ni mambo muhimu katika kuimarisha afya zetu. Aidha, tuepuke kufuatilia na kutazama habari za kuogofya na kujenga hofu, kwani hofu inaweza kuongeza msongo wa mawazo na kuzorotesha afya zetu. Mwongozo huu umetumwa kwa wabunge wote, kwa hiyo mnao kwenye tablet zenu mtaupata mtakapoangalia kwenye taarifa za kiofisi. Waheshimiwa wabunge, maelekezo haya yaliyotolewa na Mheshimiwa Spika wote tuyatilie maanani, na wale ambao pengine tunayo haya maradhi yaliyotajwa, sio tu maradhi, kwa sababu pia kuna umri, ni muhimu sana kufuatilia afya zetu kipindi hiki, lakini pia hata sisi wenyewe kukaa mbali na hawa wengine ambao wanaweza wakatuletea sisi madhara makubwa. Waraka huu umetolewa na Mheshimiwa Spika siku ya leo tarehe 16 Aprili 2020. Naamini wote tutazingatia maelekezo haya aliyotoa Mheshimiwa Spika, ikiwa ni pamoja na kupunguza safari zetu za kwenda sehemu zenye maambukizi ambazo ni Dar es Salaam na Zanzibar. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho siku ya Ijumaa tarehe 17 Aprili 2020 saa 8 mchana.
Subscribe Mwananchi Digital.